ABUU JDAWI Online TV. AJ Online TV.
Wizara ya Madini, kuna jambo moja huwa linaendelea kule wilayani, na mimi nilikuwa nimehangaika kama mbunge, huwa nahangaika nao sana huko kijijini, ndio kwenye madini. Wananchi wanapita pita huko, wanagundua au kwa taarifa anajua kwamba eneo hili panapatikana kitu. Sasa anaenda ofisi ya madini ya mkoa, sio ya kanda, anataka eneo lile apate kulimiliki, anaambiwa alete coordinate, anakabidhi, njoo kesho. Anajua kule hakuna mtu, hakuna mtu kule, lakini anakuja anasubiri kesho. Akija kesho anakwambia, hii eneo hii tayari ishakatiwa leseni mwaka 2015. Very technical. Kwa hiyo mwananchi yuko huko, mwananchi yuko na mgurugai huko, hajawahi kuona mtu yoyote huko, ila yeye amepaona na pahitaji, ataka kwenda kusajili apate naita pia ile leseni angalau ile ndogo. Sasa unaenda kwa afisa madini, akishachungulia kwenye buku lake hilo ambalo halijasambazwa, anajua yeye tu, akishagundua kuna mali yeye ndo anatuambia bwana, dhahabu iko huku. Yule akija mwenyewe eneo, ishachukuliwa bwana na Majaliwa zamani kabisa. Hebu wizara fanyeni hili, tunapata shida sana wabunge huko, wananchi wetu wanalalamika, alafu majibu yake ni very technical. Unaambia kimeshasajiliwa, unaweza kuingiza huko kwenye kompyuta alafu una backdate. Ishachukuliwa, kumbe ilikuwa haijachukuliwa. Ndio umempa unamtaka wewe kuliko huyu ambaye ametoka amesafiri kutoka huko mpaka ofisini kwako. Nenda liangalie hili. Linagombanisha wananchi na serikali yetu. Na wewe mtumishi wa madini usiwe mchango wa kugombanisha wananchi na serikali. Kwa hiyo niliona nisisitize hili kwa sababu naliona na mimi kama mbunge kule nahangaika nalo. Lakini swala la ushirikishwaji hili liwe ni ajenda muhimu sana. Kushirikisha, watakuwepo, kushirikisha wadau na majadiliano mara kwa mara, si tu kupitia kongamano hili linalotoa kote, lakini kupitia ziara. Mnawaita, mnawakuta huko, mnajadiliana nao, wanawaambia jambo hili ni muhimu sana. Nikielekea kuhitimisha hotuba yangu, napenda niweke haya maneno yafuatayo kwa msisitizo, na wale wanaoguswa na maneno haya nenda mkafanyie kazi. Moja, Wizara ya Madini yenyewe, endeleeni kufanya maboresho ya sheria ya madini kama ambavyo mmeanza kuanza kufanya mabainisho, lakini pia zipitieni kanuni za maeneo haya, muone kwa kanuni hizi zinaweza kuimarisha usimamizi wenu wa sekta ya madini, lakini inaweza kutoa fursa kwa wadau kushiriki kikamilifu kwenye shughuli za madini nchini. Mbili, wakala wa jiolojia, fanyeni tafiti za madini kama nilivyoeleza awali, tena ziwe za kimkakati ili kuwasaidia Watanzania kufanya shughuli zao kwa tija, lakini pia kuzisaidia halmashauri zetu kupanga matumizi sahihi ya ardhi yao. Maana kama watajua kama eneo hili linazalisha madini ya aina fulani, basi halmashauri itapanga mipango badala ya kuacha watu wanajenga alafu tena mnawapa gharama wa uwekezaji, kulipa compensation au fidia. Kwa haya yatawezesha halmashauri kupanga mipango mapema. Kwa hiyo toeni vitabu haraka, watu wajitambue, waone wapi kuna hiyo fursa. Tatu, kwenu wadau wa madini, tumieni taasisi za madini tulizonazo kwenye maeneo yetu na tumieni zile matawi huko kwenye mikoa yenu katika kufanya shughuli zenu kwa uhakika zaidi. Na tunataka tuone ufanisi, na kama umeamua kuwekeza kwenye madini upate tija. Uwe mchimbaji mdogo, mjasiriamali wa kati, mjasiriamali mkubwa, upate tija. Haya ndio malengo kwenu wadau. Nne, wizara tena, harakisheni mchakato wa kutafuta ufumbuzi wa swala la madini. Nimelisisitiza hapa, naliweka kwenye maandishi kabisa kwamba nataka tuone madini ya lithium Ikikamilika mchakato wake mapema iwezekanavyo, ili hawa wadau waweze kufikia hiyo, lakini pia viwango vya uongezaji thamani. Kwa hiyo nayo pia tunahitaji kwenda kuona, na mmeamua kusafirisha nje kwa sababu ndani hatuna uwezo wa kuichakata. Harakisheni mchakato, Mheshimiwa Naibu Waziri na wataalamu wote. Tano, wachimbaji wadogo, tumieni kongamano hili kuwa fursa ya kujifunza, lakini pia kushauri serikali maeneo ambayo mnataka yaboreshwe ili mfanye kazi yenu vizuri. Nilisema mwanzo na nilirudia kwa msisitizo, na wizara isimamie fursa hii ya wachimbaji wadogo. Wakuu wa mikoa simamieni wachimbaji wadogo, wakuu wa wilaya na halmashauri simamieni fursa hizi za wachimbaji wadogo kwenye maeneo yenu, ili waweze kuwa wanatoa mawazo na yale wanayokutana nayo kila siku kwenye maeneo yao. Ziara za mara kwa mara za waheshimiwa wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya kwa wachimbaji wadogo kwenye maeneo yenu ni muhimu zaidi. Kukutana nao kwa elimu ni muhimu zaidi, ili wasijione kama wako peke yao. Sita, halmashauri zote nchini hasa zenye migodi kuitumia fursa ya uwepo wa migodi hiyo katika maeneo yenu kukusanya mapato yanayotokana na chatu, lakini mapato hayo yanayopatikana kwenye madini hayo iwe ni chachu ya kuleta maendeleo yenye tija kwenye maeneo yenu kwa maslahi ya kizazi kilichopo na kizazi kijacho. Saba, wachimbaji wote wa madini, iwe mdogo, wa kati na wakubwa, fanyeni kazi sasa ya kuongeza thamani madini haya ili biashara hii ya madini iwe ni yale yaliyoongeza thamani zaidi kuliko kupeleka raw, kupeleka malighafi nje. Malighafi itumike hapa, tupanue wigo wa masoko, tupanue wigo wa ajira, tupanue upatikanaji wa kodi badala ya kuwapeleka hayo nje. Kwa hiyo hakikisheni kwa taarifa hizi zinawafikia wachimbaji wadogo ili waanze kufuatilia hizo fursa.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.